Sio wetu wenye uwezo. Jua muda gani ukae uangalie TV, muda gani usiangalie TV na watoto wako. Michezo yetu imejaa mapenzi 90%. Baba amekaa pale, mama, watoto, mabusu pale, watu chumbani, umekaa na watoto. Ikifika pale una kitu unabonyeza bonyeza simu, mtoto amekaa na kuangalia hivyo hakika. Anasema kumbe baba naye anapenda haya. Utamuonyaje mwanao? Lazima tulee familia katika maadili mazuri. Na ndio maana leo nabii kakangu IPM akaona wanaume tuseme. Na pale nyumbani hakikisha kila kitu kinachofanyika, kinachotaka kufanyika unakijua kabla. Kwenye mambo ya familia usifanyiwe surprise. Hiyo sio ndoa, uchumba. Na hata surprise ya pete, ndio maana unaona wengine wanakataa, mtu anajirusha baharini, nimemkataa, amenikataa, nimeva. Hapana. Niliona juzi kijana mmoja amechoma nyumba. Kwa sababu gani? Amemsomesha mtu, anakuja unamsomeshaje mtu ambaye hujamuoa? Hiyo sio biashara ya kubeti. Usibeti pesa kwenye maisha. Usibeti. Umemsomesha mtu, umemjengea kwao, vyote umeingia hasara. Na sipoangalia kwenu, mamako anaangalia nyumba ya makuti. Kama unataka kumsomesha mwanamke, hii ni siri yako. Oa, weka ndani, mzalishe, alafu msomeshe. Ili siku akikuacha una kiumbe pale unamkumbuka, unalia unalia na mwanao. Kwenye maisha usimwamini mtu yeyote. Sisi kwenye serikali, don't trust anyone, mtilie mashaka kila mtu, unakuwa safe zaidi. Hiyo ni formula ya maisha. Usimwamini mtu yeyote kwenye maisha yako, yeyote. Don't trust anyone, anyone. Ukimwamini mtu unajisahau, unakuwa ruzu, unakuwa taki. Hata usiku ukilala, hakikisha kwamba suruali na viatu viko karibu. Umenielewa? Tuliopita JKT tunajua unalala viatu vyako vinakaa wapi? Pembeni ya kitanda na nguo na suruali umeshainyosha. Ni kitendo cha kuchukua vap vap viatu pap, ndio wanavyolala wanajeshi. Sasa unalala boxer iko huku, vest iko huku, suruali iko kwenye kabati, ndugu yangu. Kwisha habari yako. Usilale kama mama mcheza, wale wanachezaga wanavaga abaya wanaenda kwenye ngoma kule. Sisi Kisarawe ndio tunajua wale. Lala kama mwanaume, muda wote ni mapambano. Na ndio maana unaonaga kakaangu IP anacheza kung fu, ni anajuka vizuri. Maisha ni mapambano. Mimi nimecheza taekwondo mwaka 2003.
Yes, sir.
Uongo, ulizeni waliosoma Sakafa Mwanza. Mwalimu mkuu wetu alikuwa anaita Mr. Kimei, alikuwa na mkanda mweusi. Mimi ndio maana unaona mguu natembea huko hivi kama nakata nyasi. Mimi nimecheza taekwondo, ukija vibaya na kuweka vizuri. Na ndio maana nakwambia shosho, usinichukulie poa hapa. Nikichechamaa humu watu mnavua tai.
Makofi mengi kwa DC tafadhali.
Na hatuna uhaba wa wanawake. Na ukitaka ujue hii nchi na warembo, wewe nenda pale Mlimani City ni 50,000 kunywa kahawa pale. Unaweza ukasema kwa nini nimeoa?
Yes, sir.
Vinapita vyuma vimenyoka. Pisi. Sawa, mashallah. Jamani, sijui niwe Muislamu nisilimishe. Lakini unasema Roho Mtakatifu niongoze nishinde tamaa, shetani toka. Mke wangu ni mzuri kuliko huyu. Kupoteza sehemu ya uhuru wako. Mwambie mke wangu, tokea nimekuoa uhuru wako wote sehemu ya maisha unayaacha. Kwa hiyo na mke wako ukimuoa, mwambie mke wangu, nimekuoa, sehemu ya uhuru wako unauacha. Mweleze kabisa, kwangu hapa sitaki uingie usiku. Mwambie ukishaoa, hata sisi wanaume usiongozane na mtu ambaye hajaoa. Hiyo ni formula. Mkikaa dakika 10 anaongelea mademu, wewe una mke, mnajadili nini?
Yes, sir.
Kaa na watu waliooa, ambao hawajaoa sasa tutengane, kaa nao kwetu muje kujifunza. Wewe unafikiri kama kijana huyu hapa hajaoa anakaa na Garabii, atamwambia nini Garabii wakikaa pale Mlimani City? Atasema bro, unaona kile chombo cheupe hii sio. Sasa Garabii anaweza akachukua simu analinganisha na mkeo na kile chombo, ndio unamvuta hivyo. Hata mkeo usikubali akae vikao na watu ambao hawajaolewa. Kataa, mwambie hapa sitaki, shikana na hawa. Mawazo yetu wanaume si tunajuana? Ndio. Ukiingia kwenye ndoa huna nafasi ya kufanya kila kitu utakavyo. Kuwa tayari kupoteza sehemu ya uhuru wako. Hata sisi wanaume unatakiwa urudi nyumbani, mwambie mke wangu nimechelewa, kuna foreni, nitarudi muda sio mrefu. Sio kwamba mke wao anakuuliza uko wapi, anaambia wewe ni nani? Mjibu. Ni jukumu lake kujua uko wapi. Lakini kitu kingine, mjengee confidence mkeo. Na umekaa na mkeo, unaona simu inaita, anachukua, anafunga mlango, anaenda kuongea, jua kuna shida. Akirudi usimuulize umeongea na nani. Usijaribu, acha. Nakupa formula. Make for in confidence. Taratibu. Wewe elaborate, lete hiyo simu. Usichukue simu. Mamlaka haikurupuki.